Waziri Kalemani akiambatana na naibu waziri wa kazi kutoka Misri Engineer General Mahmoud Nassar wametembelea mradi wa kufua umeme wa maji wa Mwalimu Julius Nyerere uliopo Rufiji mkoa wa Pwani na Morogoro ili kujionea maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo utakaoweza kuzalisha umeme wa megawati 2115 na kutoa maagizo ya kukamilisha uchimbaji wa mita 703 za handaki kwa ajili ya kuchepusha maji ya mto huo ili kuruhusu uchimbwaji wa bwawa kukamilika.
Lakini kwa leo tumetembelea pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri kutoka Misri ambaye ni Brigadier General na ambaye kwa serikali ya Misri amepewa jukumu kwa niaba ya serikali yao kufuatilia kwa ukaribu na kusimamia mradi huu ili pia uweze kukamilika kama ambavyo serikali ya Tanzania tumepanga. Eneo hili ambalo ndio kiasi fulani ndio linategemewa sana kukamilisha kwa mradi huu, lazima tuongeze spidi ya eneo hili. Na nimewataka wakandarasi kupitia kwa wasimamizi wetu kulisimamia eneo hili ndani ya mwezi mmoja ili kusudi eneo ambalo tutakiwa kufikia mita 600, 703 tuwe tumezifikia. Kwa hiyo mwezi mmoja kutoka sasa nimetoa maelekezo kwa wakandarasi na wasimamizi waweze kumaliza kazi hizo.
Aidha, Waziri Kalemani ametoa agizo kwa naibu waziri wa kazi kutoka Misri kuhakikisha wafanyakazi 27 kutokea Misri wanafika nchini haraka ili kuongeza nguvu katika kasi ya kukamilika kwa mradi huo, huku naibu waziri huyo akiahidi kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati.
Lakini ndugu zangu, mradi huu kulingana na umuhimu wake, ili ukamilike lazima mkandarasi aongeze wafanyakazi. Nimepata taarifa kwamba baadhi ya wafanyakazi muhimu, yani key technical staff, hawajaja kutoka Misri. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Naibu Waziri kutoka Misri kwamba wale wataalamu ambao ni muhimu sana kwenye mradi huu wao wameshafika kwenye mradi huu mwisho wa mwezi huu. Nimeambiwa wako 27 ili waweze kufika na kufanya kazi zao tumalize kwa wakati.
هذا المشروع والصعوبات اللي قابلته بترجعنا بالتاريخ أيام ما كنا بننشئ السد أسوان العالي، وجميع الصعوبات هي تقريبا نفس الصعوبات اللي احنا قدرنا نتغلب عليها وتم تنفيذ السد بنجاح، وإن شاء الله يكون هذا السد برضو منفذ بنجاح.
Ziara hii ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Misri Abdel Aziz El Fattah ambaye yeye mwenyewe anafuatilia maendeleo ya mradi huu hatua kwa hatua. Rais El Fattah Al-Sisi ametoa maagizo kwa serikali ya Misri isimamie kwa dhati kupunguza changamoto zinazokabili mradi huu kwa kushirikiana na ndugu zetu wa Tanzania. Kwa ujumla, changamoto zinazokabili mradi huu zinatukumbusha changamoto zilizokabili mradi huu kama huu wa ujenzi wa bwawa la umeme Aswan. Lakini tunaahidi kukamilisha ujenzi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere ndani ya muda uliopangwa.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.